Kama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri na kusina usicheke.
Sipora, dada anakuita.
Siji, achana na mimi.
Hebu acha kiburi basi, unaitwa. Hebu twende.
Hebu.
Sipora mdogo wangu, utakuwa lini? Twende ukale tafadhali. Twende.
Sipora, hebu kaa chini ule mdogo wangu. Mboka, unaonekana kijana mwerevu sana na mnyenyekevu. Hivyo wazazi wako wako wapi?
Wapo kijijini kwetu mkoani Mbeya, ila mama.
Ila mama nini? Mbona umalizie? Mboka. We Mboka.
Samahani bosi. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitangulia mbele ya haki, ni muda kidogo.
Pole sana kwa kumpoteza mmoja kati ya wazazi wako. Lakini nikupe matumaini kwamba ipo siku moja utakuja kuwa nguzo kwenye familia yako. Na nikuahidi kitu kimoja. Kuna siku nitakuja kwenda kumuona mzee wako.
Huko ni porini sana bosi, huwezi kufika. Na we ni mtu mkubwa mwenye hadhi ya juu sana.
Usijali Mboka, nitafika kwa ajili yako. Na siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa na mwenye hadhi ya juu zaidi yangu. Mimi natoka, naomba ukanifungulie geti.
Sawa bosi.
Siri ya sifuri, fumbo lisiloonekana.
Wewe mfungua geti. Ulikuwa unaongea nini na wewe mfadhili wako?
Bosi, ni mazungumzo ya kawaida tu.
Sikia. Sitaki mnizungumzie katika maongezi yenu. Sitaki wape habari zangu zozote. Sio huyo mfadhili wako wala huyo mfadhili wa mwenzio huko ndani.
Lakini hatukuzungumzia wewe kabisa.
Mpuuzi nini? Alikwambia unijibu nani? Nimekupa taarifa tu. Alafu uende kule chumbani kwangu ukafanye usafi. Uchukue na nguo zangu ukanifulie.
Sawa bosi, hakuna shaka. Dada Karo.
Nani?
Mboka hapa.
Niambie unataka nini?
Dada Sipora ameniagiza kwamba kuna nguo zake nichukue huku chumbani kafue.
Endelea na shughuli zako. Akikuuliza mwambie Karo ameniambia nisiingie ndani, bado amelala.
Sawa.
We nakuamini bwana. Nichagulie suruali mbili safi na t-shirt mbili.
Sawa bosi. Size gani?
Suruali size 30 na t-shirt ni medium.
Nitapita usiku kuja kuzichukua.
Okay, sawa madam. Utaukuta mzigo wako uko tayari.
Sawa. Asante.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masika na vuli, utahitaji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Pole sana Mboka. Umechoka eh?
Hapana bosi, simba huwa halali, anafumba macho tu. Nilikuwa nimejiegesha pale nikijua muda wako wa kurudi umekaribia.
Sawa.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko.
Huu ni mzigo wako. Hakikisha unaoga alafu unavaa. Na ukimaliza unakuja moja kwa moja kwenye meza ya chakula. Ufiche huu mfuko asiuone mtu. Ukishamaliza unakuja kwenye chakula.
Shukrani sana dada. Mungu akubariki.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo.
Dada. Oh, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi. Umechelewa leo.
Usijali, ni majukumu tu ya kazi. Huyu cha uvivu yuko?
Yupo ndani huko kama kawaida yake. Simu na yeye, yeye na simu, hamna lingine analolijua.
Oh. Hii hasara kwa kweli.
Na Patricia anakuita.
Kumekucha. Yaani hampendi kabisa kuniona nimepumzika.
Acha upumbavu wako tafadhali. Kama tunaenda twende, kama uendi shauri yako. Unaenda uendi?
Wadogo zangu, niambie kitu. Unajua kwenye haya maisha leo nipo, kesho sipo. Hasa wewe Spola wewe. Usipoacha hizo dharau zako na hivyo viburi, utaishi maisha magumu sana mdogo wangu. Hicho ni kitu ambacho nakuhurumia. Na sijui utakuwa ni mtu wa namna gani. Utaishi kwa shida wewe. Sijui hata una shida gani. Oh, Mboka.
Madam, habari ya saizi?
Karibu kae.
Mpendeza leo. Yaani leo unaonekana soma.
Mboka mfano siri ya sifuri na kusina, usichoke, pambana utakuwa.